Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wanataaluma na makundi mbalimbali. Takwimu za ajali barabarani ambazo zimetolewa na jeshi la polisi zinaonyesha kuwa kwa miaka takriban mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 Disemba, ajali zimeongezeka kwenye maeneo mbalimbali. Vifo vya abiria, eneo hili ndilo ambalo kwa kweli sasa imekuwa ni kilio kikubwa. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, abiria 1582 wamepoteza maisha. Idadi hii ni kubwa sana. Lakini pia abiria 4372 walipata majeraha mbalimbali kwenye miili yao ikiwemo na ulemavu. Idadi hii pia ni kubwa sana. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba idadi hii ya vifo na majeruhi inapungua kwa kufuata sheria na kanuni za matumizi ya barabara. Katika kipindi hicho hicho cha miaka mitatu, watembea miguu 959 walipitiwa na vyombo vya usafiri vilivyokuwa vinatembea barabarani na kupoteza maisha, na wengine 650 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani huku wakitembea kwa miguu. Idadi hii nayo haipendezi kuitamka kwa sababu ni kubwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunapotumia vyombo vya moto barabarani lazima tuzingatie watembea miguu, na wale watembea miguu kando kando ya barabara na wao pia lazima wazingatie matumizi ya maeneo yao na kuhakikisha kwa usalama unashamiri. Tatu, wapanda pikipiki, si tu bodaboda, hata wale wanaendesha pikipiki zao kwa matumizi ya kawaida. Wapanda pikipiki 797 walifariki na 725 walijeruhiwa. Idadi inayo ni kubwa sana. Kundi jingine, wapanda baiskeli. Katika kipindi hicho hicho wapanda baiskeli 196 wamepoteza maisha na wengine 82 walijeruhiwa. Zakada alianguka na baskeli kachubuka chubuka tu mwili, mikono, basi na maeneo mengine. Idadi hii nayo ni kubwa kwa waendesha baskeli. Madereva wenyewe wanaoendesha vyombo vya moto. Katika kundi hili, katika kipindi hicho cha miaka mitatu, madereva wetu 509 wamepoteza maisha na madereva wetu 584 hawa wamepata majeruhi mbalimbali kwenye miili yao wakiwa wanaendesha magari yao. Kundi hili la mwisho ni wajasiriamali watembeza mikokoteni. Hawa watembeza mikokoteni nao ni miongoni mwa makundi yaliyopata athari hasa za ajali, ambako wavuta mikokoteni 17 wamepoteza maisha. Inawezekana alibeba mzigo ukamshinda ukamburuza huko, lakini pia 14 walipata madhara. Hapa nimejaribu kuonyesha idadi hii kwa makundi ili na nyie mpate picha ya namna ajali zinavyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali.
Vyanzo vya ajali vilivyopewa kipaumbele zaidi ni vile vya makosa binadamu ambavyo vinachangia kwa takriban zaidi ya asilimia 80 ya vyanzo vyote vya ajali barabarani. Aidha, baraza linaahidi kwamba litaendelea kutekeleza na kuelekeza nguvu zake zaidi na juhudi za kimapambano kwenye vyanzo vya ajali za kibinadamu, na kwa sehemu fulani kuwa sheria zilizopitwa na wakati, hasa sheria ya usalama barabarani, inafanyiwa marekebisho kuendeana na hali ya sasa hivi. Lakini vile vile tutaendelea kusisitiza pia tutaendelea kujikita na kudhibiti makosa makubwa, high risk factors, ambayo kushamiri kwake kunaongezeka uzito wa madhara ajali yanapotokea. Kwa ufupi, makosa hayo ni kama vile mwendo kasi ilielezwa hapa, madereva kuendesha akiwa amelewa, kutokuvaa kofia ngumu kwa madereva wa pikipiki ya miguu miwili na bajaji, lakini vile vile kutofunga mikanda, vile vile vifaa vya kuwalinda watoto wadogo wakiwa katika ndani ya magari. Haya ni maeneo ambayo tutayapa kipaumbele na kuwekea mkakati maalum. Kwa kuomba wadau wote waendelee kuliunga mkono baraza pamoja na jeshi la polisi nchini katika juhudi zetu za mapambano dhidi ya ajali za barabarani bila kigugumizi au kusita kwa namna yote ile.
Naitwa Abdalla Milandu, ni meneja mauzo ya Spare Part King Lion Investment Company Limited. Kwa kiasi kikubwa tumeona pale imenukuliwa kuwa Mabasi yamekuwa yakiwekwa vidhibiti mwendo, lakini nitoe chachu hii na changamoto hii kwa makampuni ya pikipiki vile vile, kama kuna uwezekano, unajua madereva wa pikipiki nao wana akili zao. Kama kuna uwezekano tungeweza pia kuweka hiyo teknolojia ya kudhibiti mwendo kwenye pikipiki, kwa maana ya kwamba unajua pikipiki na spidi mwisho 180, kwa maana unaweza ukaweka mpaka spidi 80, ina hiyo speed governor mpaka mwisho 80. Kila bodaboda anaendesha mwisho 80 kwa sababu ndio mwendo ambao ni salama. Tunaambiwa ukiendesha pikipiki spidi ya 80, hata ukianguka uwezekano wa kuumia ni mdogo, tofauti na ukiendesha pikipiki mpaka spidi 180.